Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya vitu ambavyo tumeweza kuvishuhudia usiku wa kuamkia leo, tumeweza kumshuhudia makamu wa rais anayefahamika kwa jina la Samia Suluhu ameweza kutangaza kifo cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya tano. Huyu si mwingine ni Dr. John Pombe Magufuli, ambapo msiba huu umeweza kuwashitua watu wengi duniani. Tunaona ni moja msiba ambao umeweza kuwagusa watu ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, kwa sababu watu wengi wanamkumbuka kwa mengi mazuri ambayo ameweza kuyafanya kiongozi huyu mtiifu wa awamu ya tano, ambapo tuweza kushuhudia kupitia kwa Samia Suluhu. Basi kwa upande wake aliweza kutoa taarifa hizi za msiba ambazo zimeweza kuwagusa watu wengi na kutoa sababu ya kifo cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwamba alikuwa na tatizo la moyo la mfumo wa umeme ambalo alikuwa nalo zaidi ya miaka 10, ndilo lililopelekea umauti kwa kiongozi huyu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambapo alilazwa tarehe 6 Machi mwaka huu katika hospitali ya taasisi ya moyo Jakaya Kikwete kwa tatizo la moyo la mfumo umeme ambalo alikuwa nalo kwa zaidi ya miaka 10. Lakini rais ifahamike kwamba aliweza kuruhusiwa, lakini baada mwisho wa siku Machi 14 alijisikia vibaya na akarudi hospitali ya Mzena ambapo aliendelea na matibabu hadi umauti unamkuta. Nchi yetu tunaona imeweza kukumbwa na moja ya msiba mzito sana, ambapo Rais Magufuli amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena na alilazwa Machi 6, 2021 katika hospitali ya Jakaya Kikwete, akaruhusiwa na Machi 7 akaendelea na majukumu yake. Kisha tukashuhudia Machi 17 aliweza kukutana na umauti huu ambao umeweza kushtua ulimwengu kwa ujumla na wananchi wote wanaoizunguka dunia. Sasa baada ya kifo cha rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, tumeshuhudia watu maarufu nchini wakiweza kumwongelea kiongozi huyu. Tutaenda kusomea jumbe kidogo za watu maarufu, ambapo tumeweza kushuhudia Simba Sports Club kwa upande wao wameweza kuguswa na msiba huu, Yanga nao wameweza kuguswa na msiba huu. Moja ya matajiri na mabilionea barani Afrika, huyu si mwingine ni Mo Dewji, tajiri namba 1 kwa upande wa vijana barani Afrika na tajiri namba 13 barani Afrika. Kwa upande wake yeye ameweza kuandika maneno yanayosema hivi: Mimi na familia yangu tunasikitishwa sana na kifo cha ghafla cha rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania kwa ujumla kwa msiba huu mzito. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Safiri salama baba. Huo ni ujumbe mzito wa Mo Dewji kuhusiana na kifo cha kiongozi huyu. Mmoja wa wachezaji ambao wanafanya vizuri katika nchi ya Tanzania akiwa katika nchi ya Ubelgiji, Mbwana Ali Samatta, kwa upande wake ameweza kusema hivi: pigo kwa taifa, pigo kwa taifa Tanzania, tutakukumbuka daima kwa yote mazuri uliyopigania na kuyatekeleza katika vipindi vyako vya uwaziri na urais wa nchi yetu. Pole kwa Mama Janet na familia, pole kwa Mama Samia nasi wa Tanzania. Umemaliza mwendo mzee wetu, tunakuombea upumzike kwa amani. Rest in peace, Mr. President. Huo ni ujumbe mzito kutoka kwa Mbwana Ali Samatta. Lakini tumeweza kushuhudia moja ya chama cha Chadema kimeweza kutoa kwa upande wa rambirambi na kusema hivi kwamba tunaungana kumtakia safari njema Rais Magufuli huko waendako. Kila mtu na imani yake, safari hii ni ya kwetu sote. Lakini haikuishia hapo, tumeweza kumshuhudia msanii nguli nchini Tanzania Diamond Platnumz, naye kwa upande wake ameweza kuongelea msiba na kuandika da jamani. Kwa hiyo tunaona kwa upande wa Haji Sunday Manara, naye kwa upande wake ameweza kusema pigo kuu na mshtuko usiosimilika. Tunamshukuru Mungu kwa kutuliza kama Watanzania. Lakini tumeshuhudia watu wengine maarufu, wasanii wote wameweza kuguswa na msiba huu ambao kwa upande mmoja au mwingine kila mtu anamkumbuka Mheshimiwa Rais kutokana na mazuri aliyoyafanya katika nchi ya Tanzania. Ameweza kuitoa nchi sehemu moja kutoka na kuipeleka sehemu nyingine, na sasa kiongozi huyu shupavu hayupo tena duniani, na tunaona tayari wasanii wameweza kuingia studio, wasanii wote nchini Tanzania kwa ajili ya kutoa nyimbo ambayo itakuwa ni kwa ajili Ya rais huyu ambaye ametangulia mbele zake. Lakini kwa upande wa Tundu Lissu naye kwa upande wake ameweza kuguswa na msiba huu, ameweza kuandika RIP President, akimaanisha rest in peace, kiongozi huyu shupavu, Mr President. Dondosha maoni yako wewe kwa upande wako, unamkumbuka vipi Rais John Pombe Magufuli? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.